Gachagua atapigwa tear gas, hata auliwe, mimi sijali.
Mingi sana
Bora tu asiue Mkikuyu mwingine. Gachagua nao hata wakitaka wampige kama burukenge.
kabisa
Mimi naomba William Samoei hata asiende kanisa, angoje tu huyo jamaa akishuka tu kwa gari achukuliwe, achapwe viboko na atolewe manguo, aende uchi.
kabisa,
Eyawa.
Hivyo tu, si hata afanyiwe kitu mbaya, kuchapwa tu viboko, achapwe hadi apige nduru.
atandikwe eh?
Akitandikwa mzuri, Gachagua utasikia akisema one term.
One time.
Hata kweli tu Gachagua hatupendi.
Hey, ongea
Venye huyu jamaa alikuwa anachukia Raila kama hiyo anatuchukia. Mimi
Eyawa.
mwambie
niliambia Gachagua, Gachagua atapigwa tear gas, hata auliwe, mimi sijali.
mingi sana
Bora tu asiue Mkikuyu mwingine. Gachagua nao hata wakitaka wampige kama burukenge.
kabisa
Mimi naomba William Samoei hata asiende kanisa, angoje tu huyo jamaa akishuka tu kwa gari achukuliwe, achapwe viboko na atolewe manguo, aende uchi.
kabisa,
Eyawa.
Hivyo tu, si hata afanyiwe kitu mbaya, kuchapwa tu viboko, achapwe hadi apige nduru.
atandikwe eh?
Akitandikwa mzuri, Gachagua utasikia akisema one term, atasema tu two term.
One time, three time
Hata atasema Ruto 10 bila break. Sasa mimi nataka niambie Gachagua, sisi tuko kwa opposition, lakini shida ya Gachagua ko nayo. Gachagua ajui vijana, sisi ndio sauti ya Wakenya. Nataka niwaulize, kama sisi tujaongea hapa Jacaranda, unasikianga pia Wandayi akiongea?
Eyawa.
Tusipoongea hapa, unasikianga Gachagua mwenyewe anasemanga tu lazima aende. Atamkimbiza. Aje angalia Mkenya atakula aje. Ndio mimi najaribu kusema hivi, watu wa Mount Kenya, wachana huyo jamaa pigwa kabisa. Huyo jamaa msimsaidie. Usipige tear gas kwa kanisa, kanisa ina makosa. Gachagua unangojea akiingia kwa gari unatupa tear gas kwa gari yake hapo. Unafunga mlango.
kabisa.
Unamngojea akijaribu kutoka hivi, unampiga. Unamtandika kabisa. Unajua mimi kitu nimekuja kujua kumbe huyu Mungu kumbe anavaa longi.
Malipo ni hapa hapa,
Huyu jamaa alikuwa anapiga gari ya Raila marisasi. Akifikiria atafanyiwa hivi. Sasa unajua hii spirit ya Raila ishaanza kufuata. Na bwana Raila kumbe hajakufa. Raila bado
Eyawa.
malipo ni hapa hapa
bwana Raila unajua ile si spirit ya hata si Ruto anatumana.
eh?
Ile ni spirit ya Raila pale amekufa.
Juogi, juogi.
Jua kinachapa Gachagua.
Juogi Ramogi
Sasa bwana Gachagua ukitaka kuwa in the right place, enda kwa ile matanga upige magoti uombe Raila nisamehe vile nilikuwa nafanya.
kwa baba eh. Na
Ukiomba msamaha useme juo ya Wajaluo, mseme nufanye hivi. Nuseme Raila ulale kwa matanga, nutoe ng'ombe 500,000 ndio tu uachiliwe, juo kiishe.
Na milioni 10 eh.
Lakini bado kama ni hivyo, tena enda ingine tena. Utapigwa kama burukenge. Nikiingile Bwana Gachagua kwanza lazima mimi wacha niwaambie for free, sidanganywa.
Lazima aende matanga.
Kama ako hapa atakuambia. Niliambia kwa Gachagua. Nilimwambia kama tumekaa naye kwa meza. Gachagua, usipopanga vijana wa Nairobi utakimbizwa. Unajua hapa Nairobi si ndio goons.
Eyawa.
Na sisi ndio tunapangana na sisi ndio tunapangua.
Ndio.
Sasa kama hawezi panga hapa Jacaranda, unafikia na sisi bado tujaamua. Tutakimbiza huyo jamaa kama gari ya miraa.
Gari mabera.
Bwana Sukata Kanyaraka hii area ya Jacaranda. Hata si tear gas, ni rungu.
Kama ni Nyeri ndiye anatoroka
Miwa ziko pale, tutapiga huyo jamaa na miwa.
na anakimbia Nyeri na hajaenda Kondele
Walo huyu. Nikiingia kwa nini juzi nilikuwa Siaya County. Kuna kitu niliona mimi lazima niongee, mimi sipendangi kuficha. Ukweli wa Mungu, tusidanganyane hapa. ODM imeshagawana. ODM imegawanwa.
Tunairoga.
Kwa sababu nakwambia ODM imegawanwa, ile ni mkutano ilitengenezwa pale. Ile mkutano inakaa kama mimi, ona mkutano nimetengeneza hapa. Ona mkutano nimetengeneza hapa. Watu ni wengi. Lakini ile mkutano ilikuwa pale Siaya, hata vitu zilikuwa na watu. Ndio mimi nataka niambie uitulinde popote huko. Mimi nakuheshimu. Toka nje uite Wajaluo wote. Uwaite wa vijana kwa tebo. Bwana mkifanya wa vijana waende. Na kuambia hata wacha nikuambie mbunge wangu Millie Odhiambo juzi nimesikia akiongea. Millie Odhiambo pia kwa nini? ODM ya ile inaitwa Group B. Millie Odhiambo kwa Group B. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, tusipochunga tutashindwa hadi kwa mlango yetu. Kwa sababu tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Eyawa.
Mambo ya kupigana hii tuachane nayo, tu focus. Na mimi nataka kusema vile Millie Odhiambo alisema, Opiyo Wandayi ulipatiwa stima, stima yako hadi kwa maji. Stima iwekwe hadi kwa hata ikuwe nyumba ya nyazi, hata ikuwe nyumba ya mbuzi, weka stima hapo ndani. Ndio unajua venye unafanya kazi. Opiyo haya, huyu mwingine wa kwetu Mbadi, Mbadi mimi sina pesa na napiga hapa mdomo. Hata mimi nitumie milioni zangu 2.
eh.
Eyawa.
Atume mbili mbili tu,
Nikae naye kwa mfuko mbili tu, sitaki mingi Mbadi. Wakila Mjaluo kuwe na milioni moja moja kwa akaunti yake.
moja moja kwa kaunti.
Mimi ndio nimeruhusu peke yake nikuwe na 2 ama 3. Kwa sababu mimi ni msuba wenyu. Siwezi kaa bila pesa. Opiyo nani Mbadi.
Opiyo nani Mbadi uliambiwa mzuri na Millie Odhiambo. Wajaluo sasa ni wakati wakae na pesa. Si ati Mjaluo unakaa hapo kwa gunia na hata 10 bob ya kunywa uji hakuna. Sasa ni wakati yetu ya kuwa na pesa. Wajaluo wote waliweka kwa serikali wafanyie watu kazi. Si ati unapiga 10 bila break na Mjaluo ndiye analia kushinda watu wengine. Mjaluo anatembea na vizungu hapa na hana kazi. Ona kama huyu kijana, kuja huyu. Huyu amevaa kama huyu kizungu anaongea mingi na hana kazi. Huyu kijana umesoma nini kwanza? Toa hizi vitu, hata umepigwa 10 na amesoma IT na hana kazi na anapigania 10 bila break.
IT.
Huyu hata kupali kulala ni shida. Mimi analalanga tu kwangu. Sasa tulikuwa lala na bibi yako na mama yako. Wasaidieni huyu jamaa. Wao ndio wanapiga 10 bila break, ndio wanateseka. Huyu jamaa amesoma akiongea kizungu, hata kizungu yake iwezi fikia Ruto. Huyu kijana amesoma lakini hana kazi.
Iko juu.
Ni 10 bila break, 10 bila break. Ni hata kula hana. Huyu kijana pale analala hana. Rent imemshinda kulipa. Juzi alikuwa analipa hapo nyumba ya 1500 amefukuzwa, anatolea landlord panga.
Yawa.
Wewe mtu umesoma bado unatolea landlord panga. Sasa mimi mwenye nimesoma kidogo, sitaua landlord. Sasa mimi nataka niseme ni wakati wenyu watu wamesoma kama hao wasaidiwe. Mimi nataka nimsaidie vijana kama hao. Bwana utapata kazi.
Kwanza hiyo ministry ya IT, ya ICT.
Wewe utapata kazi. Na mimi nataka niambie babu anafanya kazi mzuri. Babu ameanza kutingiza wao watu. Sasa hii mimi naona tu juogi hii inapenda vijana wadogo. Lakini tunaomba wazee. Wazee tufanyeni, tulieni, mwachie vijana. Sasa ni wakati wetu hata sisi tukule. Tumekaa kwa shida sana. Unapata kijana ako na 20 years. Amezeeka kwa sababu hana pesa. Wazee wamekula yote wamemaliza. Hata nataka tuambie Babu Owino na wakina Sifuna, wakina nani, tokeni nje mshike vijana. No, tunataka tutembee na nyinyi. Si ati mnaenda mkutano mnatuacha hapa. Tunataka tutembee na nyinyi.